Na tukamwangalia Enosh. And the Bible says when Adam gave birth, he gave birth to Seth. And he said, now the Lord has given me a seed after Abel. Kwa maandiko anatuambia kwamba Adamu alipozaa akamwambia, sasa Mungu amenipa uzao mahali pa Habili, ambao ule uzao ulikuwa unaitwa Seti. Na maandiko anasema Seti alikuwa ni mwana wa sura na wa mfano wa Adam. Bwana asifiwe sana. So nikakuonyesha kitu, can we have that scripture? Nikakuonyesha kitu kwenye kitabu cha Mwanzo. Maandiko yanasema Enosh alipozaliwa watu wakaanza kuliitia jina la Mungu. Kwa hiyo kuna kitu kilitokea Enosh alipozaliwa, pap, kuna kitu kikabadilika, watu wakaanza kuliitia jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So nikakwambia sometimes inawezekana hatujui na hatuamini kwamba hata wewe ulipozaliwa kuna exchange ilifanyika katika ulimwengu wa roho. Sema tu the issue ni kwamba mara nyingi we are not taught and we do not understand. Bwana asifiwe. Kwa mara ya tatu na ya mwisho napenda kutangaza ndoa. Bwana asifiwe. Ya Enoch Mayunga na Violet. Can you stand up? Vai yupo kweli leo? Hayupo, bibi harusi kaanza kujificha. Bwana asifiwe. So ndoa yao itakuwa tarehe 1 mwezi wa 11 hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunatangaza, yes, nyanyuka Fred, tarehe 2. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Fred Cloita na Rehema Mremi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. But also hii wiki kwetu ni very critical week kwa sababu ya exchange ya vitu vinavyofanyika. So nadhani matangazo yameshakuwa laid up. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nitangaze nini? Matangazo yashatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unless otherwise let us meet in the third heaven. Tukutane mbingu ya tatu. Kama kuna any kind of announcement, let us meet in the third heaven. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Remember and be keen that we prayed for 3 months for the new age of the church. So our side is the side of the church. So be very careful to understand what the Lord is doing. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina mengi ya kusema. Bwana asifiwe. Okay, now today I want, can you increase a little bit of intensity? Naona inakuja inaondoka. Nataka nieleze kidogo kwa habari ya ages, and I wish, nasema I wish unielewe tena. Bwana asifiwe. Hii ngoma ndio ina yeye. Nikisema ina yeye unaelewa maana yake. Bwana asifiwe. It is of a vital importance when you see the Lord speaking you to something that is not only relevant to your community, but it is relevant in the sphere of earth. So unatakiwa unaelewa sana when God is communicating. Inawezekana ndo tunamtengeneza Maria mamake Yesu hapa. Now the issue ni kwamba hatuamini. You see? Inawezekana mtu ambaye anambebea Yesu msalaba ndo anatengenezwa hapa. Anaitwa nani yule? Mnamjua. Tujipigie makofi. Bwana asifiwe. Yes, that kind of person. So you have to understand when the Lord gives you an atmosphere where you hear things that are trying to push you to a certain corner. So there is something very profound that the Lord wants to share this morning. Bwana asifiwe sana. I don't know where to start. Leo na maandiko mengi haijawahi tokea. Bwana asifiwe sana. Understanding the ages. So tulisema ages ni tofauti na seasons. Lakini tukasema ages ni tofauti na times. Tukasema times and seasons are found within an age. Majira na nyakati zinapatikana kwenye zama. Kwa maandiko nasema tunaishi kwenye zama za uovu. Hasemi tunaishi kwenye nyakati za uovu, wala hasemi tunaishi kwenye majira ya uovu. Ni zama za uovu. Ni rahisi kuya manipulate majira, ila sio rahisi sana kuimanipulate zama. Kwa kwenye zama moja tunaweza tukawa na majira 10 au majira 20 au majira 30. Kwenye jira moja shetani akashinda, kwenye jira lingine Mungu akashinda. Alafu kwenye zama, by the way, Mungu ashindwagi vita ya zama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So zikaingia zama za uovu pitia Adam, right? Hajashindwa ile vita. Ameshinda miaka 2000 iliyopita. Lakini kwenye majira hapa ni kama kuna muda Mungu ameshindwa hivi. Kwa unapoibuka na maswali kama hivi, nakuaje Mungu anamuumba Adam na anajua kabisa Adam atatenda dhambi, lakini Mungu anamweka pale, tunakuja na majibu ya kimajira. Unajua Mungu anajua yote. Yaani wewe muamini tu Mungu. Lakini kuna majibu ya kizama ambayo Mungu anakuelezea mkakati uliofungwa kwenye age. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So tulipokaa hapa sasa hivi, inawezekana mtazamo wako umeukunja sehemu gani? Unapolitazama neno la Mungu, unaweza ukalitazama neno la Mungu kimajira na nyakati, lakini pia unaweza ukalitazama neno la Mungu kizama. Shalom. Shalom. Basically, gospel inabidi ibebwe na watu wenye mtazamo wa kizama, sio mtazamo wa kimajira. The gospel should be carried by people that have the mindset of ages, not the mindset of seasons and times. They should have a mindset of ages, not the mindset of times and seasons. Sisemi wasijue majira na nyakati, lakini nasema wawe na mtazamo wa ages. Are we flowing? Are we flowing? Are we flowing? Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Mithali. Joto limechangamka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nigeuzie. Bwana asifiwe. Mithali 23. Mithali 8 mstari wa 23. Mithali 8 mstari wa 23. Nina vifungu vingi lakini nitakuwa naenda very slow kwenye kusoma, kwa ninaweza nisimalize vyote. Tutamaliza wiki ijayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mithali 8:23. Maandiko yanasema, I have been established from everlasting, from the beginning, before there was ever an earth.
Bwana asifiwe. Na pale anacheza kidogo na maneno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia. I was established. I was formed. Bwana asifiwe. I was formed in long ages before. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. I've been established from ever. Niwekeni KJV. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, taendelea hapa wakati wanaweka vitu vyao sawa. I was formed long ages ago at the very, nasoma NIV. I was formed long ages ago at the very beginning when the world came to be. Sasa ukisoma hiyo scripture hapo, anachokisema kinachanganya kidogo. I was formed long ages ago at the very beginning when the world came to be. It's like kama he is, kuna muunganiko kati ya world becoming to be na the formation of what was formed in long ages. Si ni sawa watumishi wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I was formed long ago, long ages ago, at the very beginning when the world came to be. Kwenye Kiswahili pale anasema kabla haijawako dunia. Of course kwenye Kiswahili ameenda vizuri. Tofauti kidogo labda kama ni Kiingereza changu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. So there is something that is being proclaimed. Ukisoma kuanzia juu, anayezungumziwa ni hekima. Bwana asifiwe. Sasa hekima anasema nalitukuka, nalikuwepo zama nyingi ambazo zimepita kabla nchi haijafanywa. So I am present in long ages, long ages before the world came to be. So leo kuna divisions za ages ambazo nataka nikufundishe. Alafu nataka nikuonyeshe where are we positioned. Kwa sababu kuna ages, kuna seasons, kuna times. Sasa nimeshakuelezea kwamba season na times zinapatikana within an age. So tunaweza tukawa na 1,000 seasons within one age. Tunaweza tukawa na miaka 5,000 kwenye age moja. Tunaweza tukawa na miaka 10,000 kwenye age moja. Wanaoishi kwenye hiyo age watakuwa wanapambana na majira na nyakati ya hiyo age. Daudi alitumikia kusudi la Mungu kwenye kizazi chake, akalala na baba zake, maana akasema akaona uharibifu, right? So there was a purpose that David served within a season and within a time. But the understanding ambayo God is releasing to the carriers of the gospel is not the understanding of the seasons. I'm not saying usielewe majira na nyakati. There is that part of understanding the season and the time. But when a time and a season is found within an age, when you understand an age, manake your mind has graduated greater levels. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Now, nataka nianzie kwenye verse 8:23. Wisdom ana claim kwamba he was present in the ages before the earth was created.
So kumbe we have ages. Sema we have ages before the creation of earth. Okay, twende mstari wa 24. Mstari wa 24. Anasema, when there was no depth, I was brought forth. When there was no fountains abounding with water. Leo ni Gospel of Ages, kwa hiyo twende pamoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumefika hapo, tumefika. Tusome wote, 1 2 3 go. Wakati visipokuwapo vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwapo chemichemi zilizojaa maji. Kwa hiyo Hekima anapozaliwa kwenye age yake anatuonyesha kitu. Anasema, when I was born there was no depth of water, neither the springs that gave out water were not present. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Fungua kitabu cha Waraka wa pili wa Petro. Nimesema naenda taratibu, sisinzie. Sema katika jina la Yesu, mimi ni zaidi ya mwili wangu. Sitasinzia kwa sababu usingizi muda huu ni upotevu. Bwana asifiwe. Are we there? 3:5. 3:5. Now read with me, 1 2 3 go. Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno. Kwa tunajua mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imefanyizwa kutoka katika maji na imefanyizwa kwa maji kwa neno la Mungu. Hekima anasema before the depth of water and before the springs of water were present, I was present. So hapo hatuamini tu kwenye andiko, hapo tumefanya calculation kwamba aha, mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimefanyika kwa maji na zimetokana na maji kwa neno la Mungu. Kama Hekima anasema nilikuwapo long ages before the creation of the earth, atupe proof. Anasema before the depth of water and before the springs of water, I wisdom, I was present. Kwa hiyo there is one thing that I want to prove first, kwamba there are ages before the creation of earth. Sasa kwa nini nakupeleka huko? Kwa sababu tutakapoanza kudiscuss hapa, tutaanza kudiscuss na the ages when the earth was created. Kwa mfano unaposoma kitabu cha Mwanzo, maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. And you have heard kwamba God did not create the earth while in chaos. Something happened and the earth went into chaos. Now that was one of the age of the earth, not the age before the earth. Wisdom anachokiproclaim, anasema I was here long ages before the creation. Kwa hiyo tuna ages before the creation of earth. Alafu tuna ages after the creation of earth. Alafu tuna ages after the passing of earth. So unasoma maandiko saa zingine anasema in the coming ages. Kwa maana there are coming ages that are coming, but there were ages that were past. But in the ages past, tuna ages past ambazo ni kabla ya kuumbwa kwa nchi, na tuna ages past baada ya kuumbwa kwa nchi. Are we flowing together? Are we flowing together? I wish you understand me. Natamani unielewe, because the gospel that we have is the gospel that should be carried out with the wings that understand about the ages. So some things will not make sense because of the things of ages, not the things of the seasons. Bwana asifiwe. It is very different when I start to explain about you according to a season, and when I start to explain about you according to an age. You know, when God is coming and saying, you are my sons, it's not about the season, it's about an age.
Maandiko anasema kwenye kitabu cha Zaburi, mimi Mungu nimesema ninyi ndinyi miungu na ninyi wote ni wana wa aliye juu. Pale hatukuwa wana bado. According to a season and the age that we are in. Lakini reference ya Mungu haipo kwenye age hii, haipo kwenye season hii. Reference ya Mungu ipo kwenye age. Tunakwenda sawa? Twende tutafakari pamoja. Bwana pole pole. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Now let us look at the ages of wisdom. Wisdom is saying I was present before the creation of earth. How many people here have the spirit of wisdom? Naona tunaanza kuogopa. Waefeso 1:18. Am I speaking to somebody? So Paul was praying for the people of Ephesians, right? Paul anasema, the eyes of your understanding be enlightened. Nenda 17. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba utukufu, awape ninyi roho ya hekima. Awape ninyi roho ya hekima. Now, hekima anasemaje? Hekima anasema mimi nilikuwepo kabla ya nchi kuwepo. Kwa tunategemea mtu yoyote ambaye anapokea roho. Listen to me. Hekima sio balancing what you have to balance. Tulisema kuna tofauti ya hekima na busara. Busara hata wa mataifa wanazo, ila hekima ni roho. Wisdom is a spirit. You see? Now the Bible says Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho ya hekima na ufunuo, right? Sasa tukianza kumchunguza hekima kwenye maandiko, he's a little bit strange huyu hekima. Hekima anasema I was here long ages before the creation of earth, before the depth of water and the springs of water were present. Do you know, hekima anajaribu kusema, anasema I am beyond your body because your body imekuwa extracted from water. I am beyond your body. Si kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda mstari wa 25 kwenye Mithali. Are we flowing? Kabla milima haijawekwa imara, kabla vilima nilizaliwa. So anaanza tu kutuelezea kwamba hivi vyote kabla havijakuwepo was present. But the bigger picture pale, kwa sababu vilima ni part ya nchi. The bigger picture ambayo ameanza nayo ni maji, kwa sababu vilima vimetoka kwenye maji. Is that right? 26. Alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, while as yet he had not made the earth, nor the feeds, nor the highest part of the dust of the world. Wangapi wanajua kwamba there is a highest part of the dust of the world? Hao ni maeneo ya rituals sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. The Bible says, and God made man from the dust of the earth, right? Now, according to the Proverbs, there is the highest part of the dust of the world. Tuachane napo. 27. When he prepared the heavens, I was there. When he set a compass upon the face of the depth, right? Kwa hiyo hata alipoumba mbingu, he was there. Kwa hekima anasema, mimi wewe sikusaidii tu kukupa maarifa ya nchi. As wisdom ninaweza nikakusaidia nikakupa na maarifa ya mbingu. Na mama maandiko anasema kupitia kanisa Mungu apate kuionyesha hekima iliyo ya namna nyingi sana katika ulimwengu wa roho. Through the church that God might show the wisdom. Are we flowing? Now andika. This is the division of ages. Nilikuwa naweka hapo msingi kwanza. This is the division of ages. Tuna ages past. Zamani zilizopita, right? Ages past.
Tuna everlasting ages. I will explain. So we have ages past. We have everlasting ages. Tuna zamani zilizopita. Alafu tuna zamani za milele. Si sawa? Nataka niende haraka, naona mna sweat. Bwana asifiwe. We have the coming ages. Sasa notice, Bwana asifiwe. Everlasting ages, coming ages. Notice. So we have the ages past, we have the ages future, which are the coming ages, right? We have everlasting ages, right? We have the culmination of ages. Nitakuelezea. This is the point of time. Culmination. Jana nilikuwa kwenye ibada ya Apostle Michael Orokpo. Bwana asifiwe. Nilikuwa naangalia zile type za power, watu walikuwa waandiki notes. Bwana asifiwe. Exousia. Kratos. Energia. Sasa it's better bora vijana kidogo. Nilikuwa nimekaa na mama mtu mzima hapa. Nikaona alipoona mambo ni mengi akafunika na jilia. Akafunika notebook akaendelea kucheza na sermon. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. But there is an importance to learn those things in each language. Sio kwa sababu tunataka hiyo language. No, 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 no. Ndio maana tunahangaika hapa na maandiko coming ages. Si ningesema zamani zilizopita. Naanza kuelezea coming ages. Unatakiwa ujue jinsi ya kuwa na energy ambayo mkuja. Bwana asifiwe. Lazima ujifunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So the culmination of ages, sema culmination. Culmination, culmination of ages. So hii culmination ni kama climax. Lakini tunatumiaga culmination kitheology kwa sababu kadhaa kadhaa. Ila maana yake ni kama utimilifu wa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. So neno ambalo tunatumia ni culmination. Are we flowing? Are we flowing? Are we flowing? Alafu nitaelezea kitu cha tano, events that are happening within an age that will not happen again in the ages. Tupo hapo. Tuko hapo. Now let us go fast. Sema fast. Ages past. Fungua kitabu cha Wakolosai 8 mstari wa 23. Mungu atusaidie jamani. Wakolosai 8:23. Mnisamee mimi, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 3:9. Changanyikiwa ukiwa hapa mbele. 3:9. Are we there? Kumbe mlikuwa mnasubiria 8:23. Na hamsemi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says 3:9 anasema, and to make all men see what is the fellowship of the mystery which from the beginning of the world hath been hid in God, who created all things by Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani, sema tangu zamani, ambayo tangu zamani. Now you should understand something. Tangu zamani sio beginning of the world. Okay, na vifungu vingi nimesema leo. Bwana asifiwe. Twende Wakolosai hiyo 1:26. The Bible says, ukumbuke tunaongelea mystery kutoka kwenye 3:9, right? Even the mystery which had been hid from ages. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. From ages and from generations, but now is made manifest to his saints. So the mystery has been hidden in all ages. The ages that is being used here is the ages that is being used in Ephesians 3:9. Ndio maana Kiswahili anasema tangu zamani, Kiingereza anasema from the beginning of the world. Sasa tangu zamani sio beginning of the world. Ni ages past. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Warumi 16:25. Warumi 16:25. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi au ni maandiko? Kwanza Warumi hamna 16:25 watumishi. Nataka sasa jamani, natoa bibi maiki naondoka. Bwana asifiwe. Niwekee kubwa. Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo sawasawa na ufunuo wa ile siri. Nataka kwanza ukamate hiyo. Bwana asifiwe. Sawasawa na ufunuo wa ile iliyositirika tangu zamani za milele. Unaona hapa alichokiongeza? Iliyositirika tangu zamani za milele. Naomba Kiingereza. Anasema now to him that is of power to establish you according to my gospel and the preaching of Jesus Christ, according to the revelation of the mystery which was kept secret since the world has begun. You see? Hapo tuyumbisha. Bwana Yesu asifiwe. So since the ages, hapa anatumia since the world began. Ametumia, okay, sawa. Bwana asifiwe sana. Sasa ukienda kwenye asili ya maneno, hii hapa anapotumia interchangeably, the world began and ages. Neno linalotumika kwenye ages ndio linatumika constant kwenye scripture zote. Tunakwenda sawa sawa? Now ameniwekea NIV. Now to him who is able to establish you in accordance with my gospel, the message I proclaim about Jesus Christ, in keeping with the revelation of the mystery hidden for long ages past. Sasa tuna scripture tatu hapa. Tuna Warumi 16:25, right? Tuna Wakolosai 1:26, right? Alafu tuna nini? Tuna Efeso 3:9. Hawa wote wanaiongelea siri iliyofichwa zamani, lakini sio zamani zinazokuja, ni zamani zilizopita. Lakini anaposema zamani haongelei kwenye majira, anaongelea kwenye ages. Sasa kumbuka kwenye ages nimekuonyesha kuna ages before the creation of the earth, kuna ages in the creation of the earth, ages past lakini the creation of the earth. Kuna ages ambazo zinakuja baada ya creation of the earth. Hawa wanaongelea sasa the secret that has been hidden for long ages. Kwa hiyo hapa hatujui hii age ni ipi, ni age ya dunia kuumbwa au ni age kabla ya dunia kuumbwa? Wangapi tunaenda sawa? Wangapi tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Yuda 1:25.
Yuda 1:25. Are we there? Maandiko yanasema, the only wise God our Savior be glory and majesty, dominion and power, both now and forever. Amen. Jamani, give me one Bible ambayo nimesema mnipe. To only God our Savior. Now, hapa kuna battle ya ancient language kwenye interpretation. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Now, to the only God our Savior be glory, majesty and power and authority through Jesus Christ our Lord, before all ages. That is what I wanted. Bwana asifiwe. Before all ages, now and forevermore. Amen. Nenda KJV. Both now and forever. Before all. Okay, tunajua utukufu wa Kristo Yesu. It is before all ages. Lakini kuna age ambayo wisdom anaapia. Alafu kuna age ambayo earth anaapia. Alafu kuna age ambayo earth ataondoka. Alafu kuna age ambayo new heaven and new earth itakuja. Na kwenye new heaven and new earth kuna ages ambazo ni coming ages, nitaziangalia hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, the glory of our Lord is before all ages. Kwa anaposema before all ages, manake amejumlisha ages past, ages present, ages future, which are the coming ages. His glory endures forevermore, before all ages. Are we flowing? Are we flowing? Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Efeso 2:7. Nataka nimalize scripture afu ndo ni flow. Waefeso 2:7. Are we there? Maandiko yanasema in order that, hii tumelisoma sana tangia mwaka unaanza. Bwana asifiwe. In order that in the coming ages. Bwana msome Biblia watumishi. Anasemaje hapo Kiswahili? Ili katika zamani zinazokuja au zamani zijazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona tuna the mystery that has been hidden in the past ages has been made visible in the present age. Si ni sawa? Lakini Waefeso 2:7 anasema ili katika zamani zinazokuja. So there are ages that are coming after this age. I'm not speaking about the seasons. Ninaongelea ages, watumishi wa Bwana. Ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Nilikufundisha siku moja nikasema tunapozungumzia wema wa Kristo kwenye maisha yetu, tunachokiexperience sasa sio wema wote. Tuna experience wema kutokana na zama. I taught you this, right? Hebu nenda Kiingereza hiyo scripture. In order that in the coming ages he might show the incomparable riches of his grace expressed in his kindness to us in Christ Jesus. Kwa hiyo siri ya Yesu Kristo ya in the ages past haifanani na the ages present, haifanani na the ages future. Anasema in the coming age, siri ya Yesu, wema wa Yesu, wema wa Yesu unaosema ni mwingi sana. Kwenye coming ages utakuja kurealize kwamba wema unaojua sasa hivi ni mwingi sana, sio mwingi kama ambao utaujua kwenye coming age. Sio kama unanielewa? Sio season. Unajua Yesu anaweza kuwa mwema kwenye season hii. Of course ni mwema mpaka kwenye season ijayo, ila tafsiri yetu inaweza ikawa sio mwema kwenye season ijayo. Mtumishi, unaendeleaje? Naendelea vizuri, lakini mwaka jana nilikuwa vizuri sana. Maana yake Yesu ni vizuri sana mwaka jana, sio vizuri sana sasa. Bwana asifiwe. Sasa angalia hiyo siri. Anasema hivi, there was a mystery that was hidden in the ages past. Okay. Tena ni sio tu ages past, all ages past.
Kwa mpaka tunapokuja kwenye age ya wisdom, something is hidden. Nitakufundisha kwa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible says in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was, in the beginning was the Word. Now, in the scriptures, unatakiwa uelewe, God does not exist in a dimension of time. Wherever you see God is mentioned in a dimension of time, it is a revelation of God in that time. Ni ufunuo wa Mungu kwenye huo muda. Kwa hiyo, in the beginning was God and was the Word, and the Word. That Word is God, but not God in eternity. It is God in a revelation. And as long God is God in a revelation, manake there is still a mystery because of that revelation. Bwana asifiwe. Safari ni ndefu kidogo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Now go back to that Ephesians 2:7. In order that in the coming ages he might show in the coming ages. Kwa hiyo ninajua uwema wa Mungu ambao ninaushuhudia in this age will be extra mile in the coming age, not in the coming season, in the coming age. Kwa hiyo as we are living, hata kama utaishi kwenye perfection kwenye hii age, bado hauja experience wema mkuu wa Kristo, kwa sababu wema wa Kristo unakuwa released kwenye the coming age. Kwa hiyo manake lengo kubwa hapa ni kuingia kwenye the coming age. Kwa nini naingia kwenye coming age? Sio kwa sababu nakimbia mauti. Naingia kwenye coming age kwa sababu in the coming age there is an extraordinary revelation of Christ that is beyond this age. Kwa hiyo every age imekuwa limited na the revelation of Christ. Au every age in a revelation of Christ. The coming age inabeba utukufu mkubwa na ufunuo mkubwa wa Yesu Kristo. In the coming age. Are we flowing? Are we flowing? Are we flowing? Waebrania 9:26. Nakaribia kumaliza. Bwana asifiwe. 9:26. Waebrania 9:26. Now nadhani nita lock in hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimesema kuna ages za aina ngapi? Ndio vitu ambavyo uondoke navyo leo. Tuna ages, everlasting ages, coming ages, culmination of ages. Alafu events that happen in an age, right? Nitakueleza hiyo ni kwa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sio age, lakini kuna kitu nataka nikueleze prophetically. Now Warumi wa Ibrania 9 mstari wa 26, maandiko yanasema otherwise Christ would have had to suffer many times since the creation of the world. Nataka mnielewe hapo, kwa sababu hapo ndo pana kwenye hizi ages pasi panaweza pasiwe na mahusiano na wewe ya direct, right? Kwenye scripture ndo tuna mahusiano nayo ya moja kwa moja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema otherwise Christ would have had to suffer many times since the creation of the world. Kwa anasema Christ angeteseka mara nyingi kutoka kuumbwa kwa nini? Kwa ulimwengu, right? But he has appeared once for all at the culmination of the age. Nataka mnielewe hapo, wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Otherwise Christ would have had to suffer many times since the creation of the world. Kwa hiyo maana yake Yesu kutokana na kosa la Adam, I don't know what happens, lakini angehitaji kama tungechukua mfano wake wa sadaka yake sawa sawa na sadaka za mafahali na intensity ya mafahali, right? Ilibidi ateseke mara nyingi sana, lakini yeye ameappear once. Lakini alivyoappear once amefanya reconciliation. Lakini kuna kitu anakisema hapa, but he has appeared once for all, once at the culmination of the ages, to do away with sin by the sacrifice of himself.
So Jesus has appeared at the culmination of what? Nataka mnielewe hapo. Bwana asifiwe. Kwa unavyoiangalia sadaka ya Yesu Kristo, one thing the sacrifice is doing, it is standing in the point of the culmination of ages. Okay. Ngoja nikupe mfano. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Isaya. Okay. Kabla hujaenda Isaya, nenda kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:11. Wakorintho wa kwanza 10:11. I'm trying to explain something, nataka unielewe hapo, nataka nimalizie. Bwana asifiwe. These things happened to them as examples, as were written down as warnings for us, on whom the culmination of the ages has to come. Bwana asifiwe. Naomba ubao. Thank you. Bwana asifiwe. So remember now, we have the past age, right? We have the coming age. We have the everlasting ages, right? So we have the ages past, si ndivyo? We have the coming ages. We have everlasting ages. Tunakwenda sawa sawa? Kumbuka, siri iliyofichwa, the mystery that was hidden, it was not hidden in one age. It was hidden for ages, right? So the ages past, kwenye ages past tuna division. Tuna the ages past before the creation, and we have the ages past after the creation. The Bible says in the book of Revelation, and when the dragon was making trouble in heaven, so as long as the dragon was making trouble in heaven, this was an age, lakini it is a past age after creation. Kwa sababu tuna age ambayo ni before creation, even heaven was not present. Kwa hekima ilipokuwepo, hata mbingu haikuwepo na nchi haikuwepo. Kwa maana yake tunapokuja kusoma kitabu cha Ufunuo, maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni. Hii ni age inayoelezewa, lakini ni age ya past after the creation, not before the creation. Kwa hiyo maana yake sisi ni matokeo ya age iliyotokea kabla hatujakuwepo. Kwa maisha yetu yapo interconnected na another age, not another season, another age. Alafu maisha yetu yapo connected tena na the coming age. Kwa hiyo ages zina interconnection. Matokeo tunayoishi leo duniani ni matokeo yaliyosababishwa na the past age, not the past season. Uumbaji umefanywa na the past age before creation. So there was a resident in the long ages before creation. That resident was called wisdom. And through wisdom, kwa hekima Mungu alifanya misingi ya nchi. Are we flowing? With wisdom, God laid the foundation of the earth. So there is an age before the age of creation that is connected to the creation, and the resident of the age before creation is a spirit that is sent in us, which is the spirit of wisdom. Kwa kuna interconnection of ages. So kwa mfano, Mungu anaposema, you are my son. Right now, our problem, we understand the sonship according to season, not sonship according to age. Kwa mfano, maandiko yanasema, naye amewafanya kuwa wafalme na makuhani, nao wanatawala na kumiliki juu ya nchi. It is a fact, but there is something wrong because of our perspective. Because when we reign as kings and priests onto earth, It is because of the present mindset of the age. Mnanielewa watumishi wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So you cannot, according to the ages. Sema according to the ages. Mwana wa Mungu hatambulikani kutokana kwa mfano na kuponya magonjwa. Because there was an age where the sons were reigning and diseases were absent. So the sons were sons and they did not have diseases in the ages past. Wangapi mnanielewa? Wangapi mnanielewa watumishi wa Bwana? Wangapi mnanielewa? So God can visit you now. Mungu anaweza akaja kwako. Gaspar, you are my son. Now, it takes a mindset of ages to understand from which perspective God is speaking. Kwa sababu bila mindset of ages, ninaweza nikafikiri kuwa mwana wa Mungu ni kuhubiri. Because of mindset of a present age, naweza nikafikiri kuwa mwana wa Mungu ni kutoa pepo. It is confined within an age of failure. But there was an age before the age of failure, and the sons of God were the sons of God. There was an age before diseases, and the sons of God were the sons of God. So when God visits you and tell you, I love you, and you think God loves me, He don't care about my situation. He loves me. You see, because the mind is projected in the situation to determine the love of God. That is because of an age. Si mnanielewa watumishi wa Bwana? Mnanielewa watumishi wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. When God said, I have called you into the work of ministry. According to this age, ministry is preaching. According to the ages, ministry is fellowship. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So there are ages past. There is a coming age. There is an everlasting age. Now, mtu yoyote ambaye ame access the ages past before the creation, anajua as I am living on earth, I am looking for a greater age, because even the revelation of God is hidden in ages. Now, the problem here, ninapoongea naongea kutokana na ages. You want, mnataka mnibane kwenye age. Why, Mungu anialikumba, I know I have something big to do. Sawa? Kwa miaka yako mingapi? 90, 100 au 200? Season hii. Kwenye age inawezekana haijafika hata 1%. Inueni vichwa vyenu enyi malango, enyi malango ya milele. Raise up your heads, all ye gates, all ye everlasting gates. So he's speaking about the people living in an everlasting ages. So lile andiko sio la watu wote. Lile andiko ni watu ambao wapo kwenye ages ambazo zinaitwa everlasting ages. Mnanielewa watumishi wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. The gospel that we have, you can choose how to understand it. Either you understand this gospel according to this time and season, or you understand this gospel according to ages. Now, to cut the story short, angalia maandiko anachosema. Anasema the mystery that was hidden for all ages. So kusema nataka nimjue Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake. Tena unaongezea pale kwa kujifunga, wokovu wake kamili. Wokovu kamili is not because of this age. Because sasa ukisoma ile Wakorintho wa kwanza 10:11 anasema these things happen to them as examples. Kwa hiyo hawa watu wote wanaangalia mambo ya mifano, kwa sababu kuna age ya culmination ilikuwa haijafika. Jamani, mnanikodea sana macho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana kwa sema na Roho Mtakatifu anatuonea wivu. Wivu wa nini? Sasa hizi jamaa hasijielewi. There was one business I was praying for the people.
Waleta tukawa tunaombea. And in the next days Mungu akaniambia, why can't you do this one? Aliponifungua macho nikasema Mungu alikuwa anaona hili jamaa ni jinga kweli. Ninaombea Baba, fungua mlango hapa, fungua na hapa na hapa. Kumbe hili jamaa halielewi. Yani at that time I'm ignorant. Roho Mtakatifu anatuonea wivu kiasi cha kufanyaje? Kitu gani? Now anasema these things happened to them as examples which were written down as warnings for us, on whom the culmination of ages has come. Kwa hiyo listen to me carefully hapo. Bwana asifiwe. Now, kuna watu walipita kwenye ages zilizopita. Kuna watu tutaenda kwenye ages zinazokuja. Lakini katika ulimwengu wa roho there is a critical point. Critical point inaitwa culmination of ages. Yaani angalia, kwenye miaka yote kuna age ilikuwa prophesied. Alafu ghafla sisi yetu tunaishi, ndio tunaishi kwenye ule muda akati ages zote, coming ages, everlasting ages, past ages zinakuwa culminated. Kwa hiyo tunapokuwa witnesses wa the gospel of God, we are not all witnessing the message, but we are existing in a critical time, muda wa culmination. Ndio maana maandiko yanavyoandika kwa habari ya sisi, anasema wa jamani, watu hatari, sio tu kwa sababu ujumbe waliobeba, lakini muda wanao exist. So nenda Kiswahili hiyo 10:11, nenda Kiswahili. Niwasomee na Kiswahili. Naweza kama kuna watu hawajanipata. Bwana asifiwe. Basi mambo haya yaliwapita wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo sisi hapa ndo tumefikiwa na miisho. Kwa Mungu anapoangalia hichi kizazi anasema this is the generation where the culmination of ages is happening. And he said, because this is the generation where the culmination of things is happening. He said, and the spirit of wisdom and understanding shall be upon them, because they cannot understand the ages if wisdom is not upon them. Kwa hiyo anaposema you are the son, si mnanielewa watumishi wa Bwana? Yaani natamani nifungue ubongo niweke niondoke. Bwana Yesu asifiwe. Culmination of ages. Maandiko yanasema Yesu kama hawezi kuteswa angeteswa mara nyingi nyingi sana. Kumbe Yesu alikuwa anasubiria a culmination point. Kwa sababu hapo anachokisema anasema basi mambo haya yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wanafanyiwa mifano tu. Yakaandikwa kutuonya sisi. So there is a warning in the spirit. Tuliofikiwa, kwa hiyo tuliofikiwa na miisho ya zamani. Anaposema miisho ya zamani, Kiswahili ndio miisho ya zamani. Kiingereza ni climax. Yaani maana yake katika ages, coming ages, katika everlasting ages, katika past ages, kuna mlima mtakatifu vinakutana. Sasa kwenye huo mlima mtakatifu ndio sisi wakina Mwakanyamale tumeapia kwenye culmination of ages. Now, it is more of concern kwamba watu wanaoishi kwenye culmination of ages, they don't understand about ages. They cannot access ages. They can only access times and seasons. It is very dangerous because Mungu anapoenda nao, yani katika muda huu ninapendaka sana kuongelea uzao kwa sababu ndo njia Mungu anafungua mlango. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anataka kwamba Mwakanyamale sasa hivi when you are giving birth, hebu mlocate mtoto kwenye age fulani. Si mnanielewa watumishi wa Bwana? Haya, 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 mnakodoa macho. Mnakodoa macho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You should locate that spree, that seed. Maandiko yanasema Adamu akazaa mwana wa sura yake na mfano wake. He was showing you something. Maandiko yanasema na Seti, nilikwambia kwenye vitabu vya historia ya Kiyahudi, alipozaliwa Seti mbingu ya tatu ilishuka kidogo kwenye vitabu vya Kiyahudi. Maandiko yanasema Seti akamzaa Enosh, ndipo watu wakaanza kuliitia jina la Bwana. Inakuwaje mtoto anazaliwa watu wanaanza kuliitia jina la Bwana? How did this balance? There is a battle of ages. Sasa hivi hapa tunapambana na shetani, but the battle is the battle of the ages. Wangapi mnanielewa watumishi wa Bwana? Now, my point ambayo nisema nitakuja ku close up ni hapa.
Wakorintho wa kwanza 10:11, Waebrania 6:25. Kwa sababu anaongelea kitu kimoja. Na kule anaelezea kidogo sadaka ya Kristo. Huku anaelezea warning ambayo inaletwa kwa watu ambao wanaishi kwenye huo muda. Bwana asifiwe. The future is bright. The future is bright. I'm not speaking about the future kutokana na the season and the hour, but the future is bright according to the ages. Are we flowing? These things happened to them as explained and were written down as warning for us. Maanake unaposoma vitabu vya Agano la Kale, to hell with the people, Agano la Kale limepita. No, no, it is a warning written for you. Jamani, soma sana mambo ya Walawi, alafu angalia warning ambayo Mungu alikuwa ameiweka huko ndani. Soma Waamuzi, msome Samson. Soma mambo ya Nyakati. Go, jicho lako unaloangalia sasa hivi hauangalii usome ili upate kitu according to a time, according to a season. You are reading because there is a reconciliation of ages. Kwa sababu maandiko yanasema siri iliyofichwa in all ages imefunuliwa sasa. Lakini na kuonyesha kwa nini siri iliyofichwa in all ages imefunuliwa sasa. Kwa sababu age tuliyopo ni culmination of ages. It is a climax. Age zote zinakutana hapa. Yaani anachosema from this age we can determine how the coming age will become. Are we flowing? These things happened to them as examples and were written down as warnings for us, on whom the culmination of ages has come. I'm in a very critical time. I'm in a very critical time. Because in this time, the culmination of ages is happening. Now, my point to teach this is, do you understand when God approaches you, he approaches you according to the culmination of ages. No, kuna idea, kuna mavitu Mungu anaweza akaja akawa anaongea na wewe. Unasema mavitu gani? Kutokana na the time and season. But according to the culmination of ages, you are a right vessel. You are a right vessel. Do you see how Satan has robbed us with the spiritual truth? Do you see how Satan has made our mentality on going to church? Because when we go to church, we love God, we love God. I go to church, I give offering. Hey, God loves me. God loves you. He loves you. Bwana Yesu asifiwe. It depends tu na define your love kutokana na age hivi. But there is an assignment upon a generation. He said, this is the culmination of age. Sasa angalia, age ambayo ilikuwepo kabla ya uumbaji ilichangia kufanya uumbaji. Age ya kati uumbaji umefanyika imechangia kuleta vita. Age iliyoleta vita imechangia Mungu kufunuliwa katika mwili. Sasa kuna age ambayo Mungu sasa ndio amefunuliwa katika mwili. Anasema sisi sasa ndo tupo kwenye culmination of that age. We are in that age. So ina maana sisi tuna kazi ya kufanya kwa ajili ya ku orchestrate the coming age. Fungua kitabu cha Waebrania 6. Yes, Waebrania 6. Hebrews 6. Faster, faster. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo shika hizo ages na culmination of age. Na kuna kitu kingine nataka nikuonyeshe very fast. Are we flowing together? Wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Nikupake mafuta kwa mgongo wa chupa au nikwambie ukweli? Eh? Nikwambie ukweli, right? Au tupake mafuta kwa mgongo wa chupa? Bwana asifiwe. 6, nenda mstari wa 5. Nenda mstari wa 4. Anasema hivi, it is impossible for those who were once enlightened, who have tasted the heavenly gift, who have shared in the Holy Spirit. 5. Who have tasted the goodness of the word of God and the powers of the coming age. The powers of the coming, the powers of the coming, the powers of the coming, the powers of the coming. Hawa ni watu very few ambao waligundua tupo kwenye age of the culmination of ages.
Wakaitumia vizuri age of the culmination of ages. Baada ya kuitumia, Mungu anasema come hither and see a higher realm. Walipoingia wakatest the powers of the coming ages in the culmination of ages. Now there is a warning and a caution to that, because if you test the powers of the coming age and you mess up, the Bible says you cannot be redeemed by the power that made the culmination of ages to redeem and save. Ndio maana maandiko yanasema hawa wakitenda dhambi, unapohudumia hawezi kurudi, maana wanakuwa wanamsulubisha mwana wa Mungu mara ya ngapi? Na yeye asulubiwi mara ya pili, anasulubiwa mara moja. Okay, sasa tuogope kwenda kwenye powers of the coming age? No, tupo kwenye culmination of ages, and we are knocking to the coming ages powers, but we know the cautions, we know the principles, we know how we should go. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yoeli 2:2 haraka haraka. Yoeli 2:2, Yoeli 2:2. Sema the culmination of the ages. Kama hujui hiyo culmination ukaimeza vizuri. Culmination of all ages. Siku moja moja andika maneno magumu kwenye status, culmination of all ages. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema a day, anzia moja. Are we flowing? Are we flowing? If God visits you now and said, I love you, son, never again take the I love you according to a season, according to an age. But take the I love you according to the ages. Mungu anatupenda. Satan knows, because Satan is a witness of the ages. Anasema yani hawa, mimi nilikuwa ni Lucifer, malaika kerubi afunikae. Nimefanya kosa mara moja tu, hataki kunisikia tena. Angalia majamaa anavyomess up. Angalia jamaa anavyorudi nyuma. Angalia jamaa anavyojichafua. And yet he's still knocking. Angalia hawa jamaa pamoja na kutenda kwao dhambi, but the spirit is poured among all the flesh. Anytime God can visit them. Wengine anawatembelea kwenye dakika yao ya mwisho ya kufa. Wengine anatuma watumishi, maandiko yanasema kwenye Yuda, na wengine tutakuwa tunawachomoa kana kwamba tunawachomoa kuzimu. Yaani kuna watu wanakufa, kuna watu wanasema tumeshatembea kwenye ages. Hell is a dimension. If I have gone to ages, hell is a dimension. I am taking you out. The Bible says Paul was beaten and Paul died. And because he died, death is dimensional issue. Mauti ni kitu ambacho kipo kwenye dimension. And Paul anasema mimi kwa ushuhuda wa injili yangu mataifa wakahukumiwa, watahukumiwa. Anasema and my gospel shows a mystery that was hidden in ages. There was an age where death was absent. And Paul ameingia kwenye age ambayo death ni present. Paul amesha access age ambayo death haipo. Alafu namua kwenye mwili. Akaondoka akarudi. Because death to him is a dimension, not an age. So there is an age. Coming age of the water. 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 Now I hope you understand what I'm saying. Tunaposema coming age of the church, there is a new wave, a new move. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoeli 2:1. Blow the trumpet in Zion. Blow the trumpet in Zion. Sound the alarm on my holy hill. This is a trumpet. I say this is a trumpet. This is an alarm. Kuna wengine we speak this every day, every day, every day, every day. It is a trumpet, it is an alarm. Awake from your sleep. And the trumpet, unajua inapigwa wapi? Zion. Yaani bora trumpet ingepigwa Tanzania. Trumpet inapigwa kwenye mlima mtakatifu wa Mungu. Let all who live in the land tremble, for the day of the Lord is coming. It is close at hand. Jamani, trumpet inapigwa Zion. Trumpet inapigwa wapi? Kuisikia trumpet lazima uwe wapi? Mbili. Kwa mazungumzo za 2. A day of darkness and gloom, a day of clouds and blackness, like a dawn spreading across the mountains. A large and mighty army comes, such as never was in ancient times. Times, no ever will be in the ages to come. Listen to me carefully.
Listen to me. Maandiko yanasema a day of darkness and gloom is coming. A day of clouds and blackness. Like a dawn spreading across the mountains, a large and a mighty army comes, such as never, sema such as never was in the ancient times. Anasema hii kitu ambayo inakuja inaitwa siku ya Bwana haijawahi tokea kwenye ages past. Kwa hiyo hapa achana na ile filosofia ya Suleiman kwamba mambo yote ni yale yale kwenye kitabu cha Mhubiri, dunia inaenda dunia inarudi, hakuna kinachobadilika, right? Now we have levitated to a greater dimension. We are speaking about ages now, right? Anasema this one such as never was in the ancient times, no ever will be in the ages to come. Kwa hiyo siku ya Bwana inayokuja inatisha, haijawahi kuwapo kwenye ages zilizopita na haitakuja tena kuwapo kwenye ages zinazokuja. Sio kwa sababu inatisha sana, inatisha. Bwana asifiwe. Ila pointi hii inaenda kwenye eneo la culmination of ages. Ndio maana hii siku ikitokea haitakuwepo tena kwenye siku zinazokuja, wala haijawahi kutokea kwenye siku zilizopita. Lakini ikitokea sasa kwenye culmination, we are living in a dangerous generation, in a critical generation where the culmination of ages is happening. And when the day of the Lord will happen, it will not happen again in the coming future. Neither it has never ever happened in the ancient past. Haijawahi tokea na haitakuja kutokea. Now imagine God anoints you to stand and blow a trumpet and blow a sound to a day that has never happened and the day that will never happen. Si mnanielewa watumishi wa Bwana? Mungu amekupa tarumbeta ili upige sound. Haupigi tu sound kwa wanadamu, unapiga sound kwa watu wa Zion. Alafu nawaambia hiyo siku ya Bwana inayokuja haijawahi tokea kwenye nyakati zilizopita, haijawahi tokea kwenye zamani zilizopita, na wala haitakuja kutokea kwenye zamani zinazokuja. And here God comes and say, Arnold, I have given you a trumpet, blow a sound. We are going to die for this. We cannot compromise. Bwana Yesu asifiwe sana. We cannot compromise. God has allowed you to be in a place where an event will happen once. Kuna ni hesabu gani zile? Ni set au ni nini? Au ni probability? Kuna event moja inatokeaga mara moja, sio na nini na nini. Gaspar au Justin? Ni probability. Kuna event inatokea once, uikuti tena hiyo proba. So tupo kwenye probability. Tumewekwa kwenye set ambayo an event will happen once and it will not happen again. Now follow me closely. Bwana Yesu asifiwe. Wakati namalizia, anasema hiyo siku inakuja. Niwekee Kiswahili. Niwekee Kiswahili. Anasema hivi, siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kuu, kama mapambazuko yakitandazwa juu ya milima, hao ni wakuu tena wenye nguvu, mfano haukuwapo kamwe, wala hautakuwako baada ya hao katika miaka ya vizazi vingi. Kiswahili kidogo amepambana hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. But the day that, hebu nipe ile scripture ya Yesu. Anasema hizo siku Yesu mwenyewe aliongea, right? Hazijawahi kuwapo since the beginning of time, and again they will not happen. Now imagine, sema imagine. Imagine me and you from the tribe of the lowest tribe. Haya ndo mambo Gideon alikuwa anasema. Mimi ni mdogo kwenye kabila langu. I don't know how you see yourself, but there is how God has taught me to see myself according to the ages. Mimi na wewe, we are given a trumpet. Tumepewa a blowing trumpet ya kusound, kuwawarn watu in the culmination of ages, in the event that will happen once in all ages. Ukumbuke ninaposema once in all ages, nasema once sio from the foundation of the earth. No. Nasema once in all ages.
Yani since the age of wisdom to the age of creation of heaven and earth, to the age of the new heaven and earth, to the coming of ages where the glory of Christ shall be seen in high places. In all those ages, there is an event that will happen in the culmination of an age. And we are given a trumpet to blow, to tell people that there is something coming. Sio kwamba watu hawajui, but we are sharing the revelation of it. Are you ready to hear God in those dimensions? Are you ready to flow with God in such kind of privacy? Because that is privacy. The Bible says before Jacob was given an everlasting covenant, two things happens. He fought with men and he fought with God. Time can limit you. Season can limit you. Confrontations can limit you. Measurements can limit you. But have you heard what have you heard? Umesikia kitu ambacho umekisikia. Have you heard what you've heard about the culmination of ages? Do you know the importance of being placed in an age where is the culmination of ages? It's like when umesimama ndo center ya maamuzi. Umesimama huku mzani unaenda na huku mzani, umesimama kwenye pivot point there. Do you know who you are? Do you recognize the voice of God when he's speaking to you about who you are? Because we are in a critical point, culmination of ages. Wangapi mnanielewa? Bwana asifiwe. Isaya 45:17. Okay, Mathayo 24:21. Yesu anasema, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala sema wala haitakuwapo tena. So Jesus is putting an emphasis. Something is coming up, and that is an event that has never happened before, neither an event that will never happen in the future. Where are we positioned? Hebu jifikirie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Uchaguzi ni Jumatano, right? Lakini tunapofanyaga uchaguzi kuna kuwaga na mambo mengi sana yanaendelea, kwa sababu it's one time event that makes a prediction of 5 years. Do you see how men prepare in their wisdom? And I'm telling the truth. Yaani Jumatano inapoisha, uchaguzi ukaisha, kila kitu kikaenda tuka set madaraka na nini. From that day kuna mtu anajipanga for 5 years to come. Kuna mtu anajipanga baada ya miaka 5. Kwa hiyo investment anaanza kuifanya Jumatano au Alhamisi. Matokeo yamesema ndani ya saa 72 24. 72, right? From ndio itakuwa completed, si ndivyo? Lakini from Jumatano, from Ijumaa, kuna mtu atakuwa anajipanga for 2030. While we are waiting for 2029 to start to pray for 2030. Now, God can do a miracle, but there is a principle in the spirit that is called a principle of experience. So, yule ambaye anaanza kuhesabu, tuseme ana nguvu za giza, akaanza kuhesabu Ijumaa. Kwa hiyo maana yake concentration yake na focus na consistency katika roho inaanza kutengeneza kitu kitakachozaliwa mwaka 2030, mwaka 2025. Kwa hiyo ameabide kwenye law of experience. Kiuhalisia huyu ana upako kuliko ambaye atasikia sauti ya Bwana 2030. Ndio maana mara nyingi kuna kuwaga na mapambano between principalities. Why? Because the other principality huwa inajipanga with the law of experience. Kwa sababu experience inatengeneza energy gani ametufundisha Apostle jana? Temperance. Waliokuwepo kwenye kongamano, Bwana asifiwe. Temperance energy inaitwaje? Justini. Eh? Iskos, right? That is an energy, right? Ambayo inakuwa created ndani ya mtu For a long time. For a long time. For a long time. But let patience produce its perfect. Sasa huyu yupo kwenye nguvu za giza kweli, lakini ameachilia patience produce perfect. It is true, mimi namsikia Mungu leo, but I don't have a principle of patience. So it's like God has not spoken true. Mbona Mungu niliona? God has shown you, but there is a principle in the realm of the spirit. It is called the principle of patience. 2 years from now, the same message can be in the whole world as it is moving fast right now. But there is something that will separate you. There is an energy that has been built inside you. Patience has produced its perfect work. So you will make a difference. Utakuwa tofauti sio kwa sababu wewe una Roho Mtakatifu wengine hawana. But there is how we went with the message. Nimefundisha kwenye interpretation of biblical prophecy concerning pain and patience in pain. Are we flowing? Are we flowing? Isaya. Namalizia watumishi wa Bwana. Sijasema chochote. God is faithful. 45 17 45 17. Maandiko yanasema, but Israel will be saved by the Lord with an everlasting salvation. Bwana asifiwe. Israel will be saved by the Lord with an everlasting salvation. You will never be put to shame or disgraced the ages everlasting. Israeli kufeli ni haipo. Do you know why? Because when the covenant of the fathers was being tied, it was being tied in an everlasting mentality. Wachawi wengi wanavyotuloga wanafanya maagano na sisi ya vizazi. Na ukija kuangalia kuna kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne kikifika ile ngoma inakuwa imeisha. Now it is very difficult ukikutana na wizard ambaye anafanya knitting na anafanya tying of a covenant afu akafanya in an everlasting way. Kwa mfano, sema kwa mfano, wakati wa colony wanaondoka, do you know they made a covenant? Okay, nchi nyingi zimepata uhuru mwaka 60, right? Kuanzia mwaka 60 tuna vizazi vingapi? Hebu tuhesabu kuanzia mwaka 1961. Tuna vizazi vingapi? Viwili, right? Na cha tatu kimeingia, right? Kwa perfectly kuna vizazi hivi vitatu. Nawafundishaga hii kitu. Perfect tuna vizazi vingapi? Vitatu. Kizazi cha nne tunategemea kije kufunga 2050. Yaani kizazi cha nne ndio kitakuwa na uwezo, kizazi cha tatu ndio kitakuwa kina uwezo wa ku give birth to the fourth generation. Si ni sawa? Au sio sawa? Nikiongelea hapa kizazi naongelea wazazi wa 60. Watoto waliozaa wengi sasa si wana watoto. Ila wale watoto bado wana uwezo wa kupata watoto, si ndivyo? Na hata kama amepata watoto bado wale watoto hawana uwezo wa kuzaa. Watazaa watoto, kitakuwa kizazi cha ngapi? Cha tatu. Hicho cha tatu sasa ndio kinaenda kufunga kwenye kizazi cha nne. Kwa mfano, kama time yao iliwekwa with the mentality of generations, maana yake tunategemea kizazi kinachofuata baada ya kizazi hichi tunachokizaa ndio ki experience the freedom of the curse of the generation according to a principle. Ndio maana nasemaga siku zote 2050 tuiangalie kwa macho mangapi? Mangapi? Siwezi nikamwangusha imani wangu. Bwana asifiwe. Simama juu. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. 2050, we must look upon it. Why are we looking upon it? Sababu mwaka 2050 mimi na principles za Kiisraeli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema na principles za Kiisraeli. Principles za Kiisraeli, mtoto anao hata miaka 19 au 18 hata 17. Hiyo ni principle ya Kiisraeli. Bwana asifiwe. Ni hela tu. Hela. 17, 18 mtoto yupo tayari kuoa. Bwana asifiwe. Manake kizazi kile cha 4 ni possible ndani ya mwaka 2050. Napo washangaa walipozaliwa kina Enosh, watu wakaanza kulitia jina la Bwana. Ni hesabu ya kiroho. We are in the culmination of what? Ages. You are very important. Sema I'm very important. Sema I'm very important. In the culmination of ages. In the culmination of ages. Kwa tumesema kuna ages ngapi? Kuna past ages, kuna everlasting, kuna coming. Kwa mfano, angels are in the everlasting ages. Right? Of course, inaweza ikawa age past or age future, lakini their positioning is constant in that realm. Wazee 24, they are in everlasting age. We are going into the coming from the past. Nyosha mkono wako. Sema Bwana Yesu, asante kwa neema. Thank you for your grace. Thank you for your mercy. Thank you for your power. I understand that I am in a critical time. In a critical time. In a critical time. Nipo kwenye critical time. Everything that associates with me is from a critical realm. Is from a critical realm. Afya yangu, uzao wangu, mifupa yangu, kazi yangu, it is in a critical time. So I pray, Holy Spirit, and I cover all my things in this critical hour. I cover the gifts of the Spirit. I cover my ministry. I cover my ministry. I cover my ministry. I cover my perspective. Let my perspective perceive the perspective of ages. Let my marriage be the marriage that explains about the truth of the ages. About the truth of the ages. About the truth of the ages. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. I speak now to my husband to be, to my wife to be. Kwa mke wangu ajaye. Wewe ambaye umeoa unaweza ukakaa kimya hapo, labda kama utaongelea watoto wako. I speak now to my husband to be, to my wife to be. I submit to you in this perspective, in this perspective, in this perspective, in this perspective, in this perspective. All my seed in my womb, all my seed in my womb, you shall manifest in a critical time, the time of the culmination of ages. Carry the will of God. Carry the fire of God. Carry the light of God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every prophecy that is written about me, I take charge of it now. I take charge of it now. I take charge of it now. In this culmination of ages. In this culmination of ages. Every arrow and Every weapon fashioned against me shall not prosper, shall not prosper, shall not prosper, shall not prosper. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Just get into prayer, get into prayer. Just get into prayer.
Chandarama Mendaria saya korabashantele mekozai yenterebe kosira riamando shakrebiado vaso leimasa riamande reberia sopravanda mandarabashande remekosaria bakori edasma kuriavane kentoro bozai shandarama
Ages, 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 ages.
shekerebe shendaria shenderia yaro kusira mashanda rabako
Culmination of ages. Culmination of ages. Culmination of ages. Mana matabaraba. Kuna wengine uelewi kwa nini Mungu anakufuatilia jinsi ambavyo anakufuatilia. Kuna mwingine uelewi kwa nini Mungu anakuhimiza jinsi ambavyo anakuhimiza. You are an important point in this culmination of ages. Mpaka kule online, you just pray, just pray. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We are receiving the grace of ages. We are receiving the grace of ages. We are receiving the grace.
Jantelemo sakria mazo frontalia mashe kentoraba kosaraka shanda ramasia jeke seke rebe kusiri
La piladia salada.
kozandia ba
Pali balai barabashanda.
kusaraba
Pali la balada balada. Rabalada bashandila.
radia kanda
Pelulai, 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 pelulai.
Sandito Makusanda Kusandira Bakosara Mashandara Zentora Makuze Kriya Bakoko Kelaso Brivante Kuzaria Mazo Mandeshete Rebe Zentora Miandia Zikrabando Kusakara Bashendere Mekosia Kelasia Badia Zentarima Sobriando Kontarese Braba Maso Makashande Kisarandito Zenderiko Siara Mashanda
Endelea kuomba, endelea kuomba. Just keep on praying, just keep on praying.
Makosarabanda, Makarakusandi Karamashanta, Leibasam, Isanta Ramakozodi, Bekusobrianta, Bekuseriakizam, Santele Mesubriato, Kantara Kuseria Bandi, Makuseri Bashanda, Kantara Kusede Beko
Just keep praying, just keep praying.
Shanda,
Just keep praying. Culmination of ages. Culmination of ages.
Ashanda,
Culmination of ages. Culmination of ages. Culmination of ages. Yesu tusaidie. Aya baraba shanda.
Santa Menderai, Arusakanta Nekosarabako, Yandarama Sikarabakentalia, Ekabai Kalia, Elias Aliamai Ilayaba, Aruma Santa Leviam, Indavaso, Pradiko, Ramisto, Randio, Arandi Sunday, Aruntama, Abbas Male, Kalia Prosi, Inzai Kamatia Roya, Aranzu Kunta Rebia Kabanda Kupedagi, Eshamanda kusanda kabakopiade, Eshekenda kurakuzo kontiabado, Kalesia majanda kusarabiaka, Manda kusarabashanda kamakaba, Makusika kanda kasakandaba, Mekuzekete bashende, Zekende korokote, Mekusira basheke, Izanda kurakama, Makusarakete mali,